Mungu kama wewe, na hakuna anayestahili sifa na heshima zaidi yako. Wewe ni Mungu mkuu sana, mwingi wa rehema, unayesamehe dhambi ili uogopwe. Naja kwako nikikushukuru kwa uaminifu wako. Naja kwako nikiomba utufunike na nguvu zako. Naja kwako nikiomba umtukuze mwanao Yesu Kristo kwa ajili ya kusanyiko hili. Ninajua ya kwamba unaweza mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ndio maana wewe ni Mungu. Ninaomba e Bwana utufungulie na akili zetu tupate kuelewa na maandiko na tuisikie sauti ya neno ikisema nasi, iliyobeba maelekezo na iliyobeba uponyaji wetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuahidi ya kwamba sifa na heshima na utukufu vitakurudia wewe. Sijawahi kusimama kwa ajili ya utukufu wangu wala sifa zangu, kwa sababu ni kweli kwamba sistahili, lakini wewe unastahili. Nami ninaomba ukamstahilishe mwanao tena katikati ya mioyo ya watu hawa. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema juu yetu, ikanene katika lile neno, ikanene katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunaweza tukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu, leo ni siku ya pili ya semina yetu hapa mkoa wa Morogoro, Turiani, wilaya ya Mvomero, kama niko sawa sawa. Tumemwona Bwana. Alianza na sisi, anaendelea na sisi. Ninaamini jana tulimuona Bwana, leo tutamuona kuliko jana, kesho tutamuona kuliko leo. Haleluya. Tuna kichwa kinachosema Roho Mtakatifu katika siku za mwisho. Mke wangu alikuwa ananiuliza, hivi unaposema Roho Mtakatifu katika siku za mwisho unamaanisha kazi zake au unamaanisha nini? Na mimi nikamwambia ndio kichwa ambacho Roho Mtakatifu alinipa. Ni kwamba kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu anafanya katika siku za mwisho. Lakini pia mahusiano yake ni kwamba siku za mwisho zilianza kuhesabiwa siku Roho Mtakatifu alipokuja juu ya wote wenye mwili, sawasawa na Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 na ule wa 18, aliposema, na itakuwa katika siku za mwisho nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Amen. Sasa lazima tufahamu mahusiano sasa yaliyopo kati ya huyo roho aliyeachiliwa katika siku za mwisho, anafanya nini katika kanisa na anafanya nini kwenye maisha yako binafsi. Haleluya. Na jana tuliona akiimarisha utu wa ndani kwa maana ya nafsi na roho, na tulienda kwa namna ambavyo Mungu alitusaidia. Leo tutaona Roho Mtakatifu akitusaidia kuufisha mwili ili kusaidia roho yetu kumtii Mungu au kutii mapenzi ya Mungu. Kuufisha mwili na kuiwezesha roho yako kutii mapenzi ya Mungu. Lakini chimbuko la somo hili ni kwa sababu kuna uamsho ambao Mungu ameukusudia katika siku za mwisho.
Na huwezi kuzungumzia uamsho ukamweka Roho Mtakatifu pembeni. Amen. Kuna namna watumishi wa Mungu wanatembea katika upako ambao haukuwepo siku za nyuma. Kuna namna wana maombi, roho ya kuomba inaachiliwa juu yenu nchi nzima, kila mahali. Sio kitu cha huduma fulani, ni kitu cha ajenda alionayo Roho Mtakatifu juu ya taifa na ulimwenguni. Kwa lazima tufahamu mambo haya. Amen. Yule ambaye ulikuwa hasikii Mungu akisema, atasikia Mungu akisema. Amen. Lakini pia wengi waliokuwa hawamtumikii Mungu kwa uaminifu, ama watajisema wenyewe au tutafahamu wa kweli ni yupi na wa uongo ni yupi. Kwa sababu Mungu katika uhalisia wake akipita, kweli na uongo vitajitenga. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu katika roho, Mungu alimweka wazi kabisa nini kilichokuwa mbele yake. Na katika mwili wake alikuwa na udhaifu juu ya kuruhusu kile cha mapenzi ya Mungu kitimizwe. Naomba tuende pamoja kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 10. Yohana Mtakatifu sura ile ya 10 ule mstari wa 17 na 18. Yohana Mtakatifu sura ya 10 ule mstari wa 17 na ule wa 18. Biblia inasema, ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Mstari wa 18 anasema, hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uweza wa kuutoa, ninao uweza wa kuutoa tena. Agizo hili nalilipokea kwa Baba yangu. Fuatilia haya maneno vizuri. Ni Yesu anawaeleza wanafunzi wake. Anasema, Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutoe tena. Anasema hakuna mtu anayeniondolea, ni mimi kwa hiari yangu kabisa nimekubali nife kwa ajili ya ulimwengu, na ya kwamba nitafufuka, na aliyenipa hizi habari ni Baba wa mbinguni. Kwa Yesu ndani yake kabisa, ndani ya roho yake alijua ya kwamba anakwenda kufa, ni agizo, na alikuwa tayari kufa, na Baba akampenda kwa sababu hiyo. Kama ulikuwa hujui na ujue, Mungu alipoupenda ulimwengu peke yake alitoa, na aliyetupenda akatoa. Ngoja niweke hivi. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae. Upendo wake kwa ulimwengu usingeweza kuwa mtimilifu kama mwanae asingeutoa uhai wake. Sio kama unanisikia, ngoja nijaribu kuweka hivi. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae. Mwanae akatupenda sisi akautoa uhai wake. Kwa hiyo Baba na Mwana walipenda. Baba aliupenda ulimwengu akamtoa mwana. Mwana akaupenda ulimwengu akautoa uhai wake. Kuna mtu ananielewa? Mwalimu, si unanisikia? Kwa hiyo Mungu alipoupenda ulimwengu akamtoa mwanae, mwanae angegoma kutupenda, tusingeuona upendo wa baba yake. Kwa baba alipenda akamtoa mwana, mwana akapenda akautoa uhai wake. Na Mungu alimhakikishia, ukikubali kuutoa uhai wako utautoa tena. Kwa Likawa kama agizo kwake, akasema okay, naenda. Kwa hiyo moyoni mwake alijua nitakufa, lakini ni ukweli usiopingika ya kwamba alijua atafufuka. Kama umenielewa, hebu punga mkono wako. Punga mkono wako namna hii kabisa. Sasa unisikilize vizuri. Miongoni mwa wanafunzi waliompenda Yesu, japo walikuwa wanatembea katika mwili, ni Petro. Kitabu cha Mathayo sura ya 16. Kitabu cha Mathayo sura ya 16. Nataka nisome mstari wa 22 na ule wa 23. Mathayo Mtakatifu sura ya 16 ule mstari wa 22 na 23. Biblia inasema Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, haya hayatakupata. Hii habari ilitokana na Yesu alizungumza maneno fulani kwenye mstari wa 21. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee, wakuu wa makuhani, waandishi, na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Anarudia kile nilichokisema kwenye Yohana 10:17 na 18 kwamba agizo hili nililipokea kwa Baba. Baba ananipenda kwa kuwa na utoa uhai wangu kwa ajili yenu. Sasa hapa anawafafanulia, anasema ile saa imekaribia na kwenda Yerusalemu, nitateseka sana, nitauawa, lakini baada ya siku tatu nitafufuka. Sasa baada ya kusema hayo, Petro akamwambia Bwana Yesu, samahani, naomba tusogee pembeni. Biblia inasemaje? Akamchukua akaanza kumkemea. Ni Petro huyu, akamchukua. Angalia maneno vizuri. Akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, haya hayatakupata. Kwa lugha nyingine, kulikuwa na hasira ndani yake kwamba hichi kitu ulichokizungumza kwanza usikiri madhaifu. Kwa lugha nyingine, Petro aliona yeye ni wa kiroho kuliko Yesu. Kwa lugha nyingine, Petro aliamini kilichomsukuma Yesu kutamka hayo maneno sio Roho Mtakatifu. Yeye ndiye kajaa Roho Mtakatifu, anamuita pembeni na kumkemea akisema, wewe unatuonya vitu ambavyo vitakukosti. Haya uliyoyasema hayatakupata. Kwa ndani yake alikuwa na hasira, ndani yake alifikiri ana Roho Mtakatifu, anamkemea Yesu. Mstari wa 23 Biblia inasema akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Shetani ni nani? Shetani sio Petro. Shetani ni alichokisema Petro. Shetani ni nani? Ni wazo. Shetani ni wazo. Wazo ni roho. Kwa sababu Yesu hashughuliki na Petro kama Petro. Yesu anashughulika na alichokisema Petro, kwamba hicho kikae nyuma, kilipishe kusudi la Mungu. Halo. Kwa hiyo kuna mahusiano ya karibu kati ya mawazo yako na shetani. Mwalimu zako ananisikia anachosema? Yesu anasema huyawazi ya Mungu, alafu hasemi bali Ya shetani. Anasema bali ya wanadamu. Wazo la kibinadamu nje ya Mungu halina tofauti na wazo la shetani. Ndio maana pepo la kwanza la kushughulikia ni mawazo yako pale yanaposimama kinyume na kusudi la Mungu, kwa sababu yanaweza kasimama kama utando wa nguvu za giza kiasi cha kuzuia kusudi la Mungu lisitimie. Kuna siku mawazo yalitanda kwa wana wa Israeli yaliyotokana na mateso yaliyopitia. Akaja nabii anaitwa Nahumu. Huyu nabii alishuka na kitu cha Mungu kuwasaidia hawa ndugu, lakini akakutana na upinzani unaoitwa mawazo ya kwao yanayofanana na shetani azuiaye. Nahumu akasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atayakomesha mateso, hayatainuka tena mara ya pili. Kwenye Nahumu 1:9. Unafikiri ule mstari umekaaje? Ule mstari umekaa hivi: Bwana amekusudia kukomesha mateso. Badilikeni kwanza mnavyowaza juu yake. Mkibadilika mnavyowaza juu yake, mnapasua kizuizi cha kupokea msaada ambao hayo mateso hayatatokea tena mara ya pili. Ndio maana ukipita kwenye machungu, yale machungu yanabadilika kuwa mlango wa kufungulia machungu mengine kuendelea kuja. Ndio maana ukipita kwenye msiba, usipokuwa mwangalifu, unafungua mlango wa misiba mingine kuendelea kuja. Kuna mtu amenisikia sawa sawa? Kwa nini? Kwa sababu uchungu unatengeneza hali ya mawazo. Ndio maana tatizo haliwezi kubaki kuwa sehemu ya maisha yako mpaka pale utakaposema la kwangu. Ukisema pamoja na kwamba limetokea, sio la kwangu, haliwi la kwako. Na Mungu akikukuta umeliown, umelimiliki, utaona tu akikusemesha hivi, unawaza nini juu yangu? Huu uchungu ulioupata hautaupata tena. Huu msiba ulioupata hautaupata tena. Haya mapito yaliyokutokea hayatakutokea tena. Lakini unawaza nini juu ya Bwana, juu ya hilo lililotokea? Kuna mtu ananisikia bado kidogo? Unapata picha? Ndio maana moja kati ya vitu vya kulinda unapopita kwenye mapito, linda mfumo wa mawazo yako. Hujasikia nilichosema? Ukiwaza kufa, utakufa. Kuna mtu mmoja alitoroka hospitalini. Watu walifikiri ni comedy, kwa sababu alikuwa kwenye wodi ambayo ina wagonjwa kadhaa. Wa kitanda cha kule mwisho akafa juzi, alafu wa kitanda cha hapa katikati akafa jana. Akakaa akawaza, akawavizia manesi wanaandika andika ripoti, akanyanyuka akajifanya ameenda uani, kakimbia moja kwa moja mpaka nyumbani. Kule nyumbani walipomuuliza kulikoni, akasema wa kule pembeni alikufa juzi, huyu mwingine kafa leo, wewe unafikiri kesho ni nani? Akakimbia na ile ya kuwekea drip mkononi. Nikueleza kilichotokea kule nyumbani, hakufa. Aliponaje mimi sijui, lakini hakufa. Anasema namshukuru Mungu, siku ya leo imepita ya tatu, kwa sifi tena, na hakufa kweli. Sasa sikia, Ungemlazimisha kubaki, ungemuua. Sisemi kutoroka ni kitu kizuri, lakini kama umepata wazo linalosema katika mazingira haya nafa, kuna mawili: ubadilishe hilo wazo au uondoke. Kuna mtu ananielewa kidogo? Wazo unalopata kama haliko in line na neno la Mungu, sio la kwako, ni shetani. Machungu, mapito, dhiki vinatosha kubadilisha mawazo yako. Wakati huu Yesu anaongea, nafsini mwake kulikuwa safi kabisa, moyoni mwake alikuwa na amani kabisa, fikra zake zilikuwa zimebeba mawazo ya Mungu. Kwa akaona hili lililotokea kupitia Petro ni shetani. Lakini kweli shetani na yeye alikuwa hana adabu. Akamchukua Yesu, Akamkemea, Akamwambia hili halitakupata. Kwa hiyo Yesu aliwahi kuchukuliwa mara mbili. Nikukumbushe mara ya kwanza, Roho alimuongoza akampeleka nyikani ili ajaribiwe. Imeandikwa wazi kabisa. Shetani alimuongoza akampeleka nyikani ili ajaribiwe. Haikutosha tu alipomfikisha pale, akampandisha juu ya kinara, akamuonyesha, sio Roho Mtakatifu, shetani. Alafu akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jirushe chini, maana imeandikwa atakuagizia malaika zake wakudake. Ngoja nikuulize swali. Wakati shetani anampeleka kule ili ajaribiwe, alikuwa amevaa suti au alikuwa na mapembe? Ungependa kujua? Alikuwa ni mawazo yaliyokuwemo ndani yake yakizungumza na yeye. Njaa ilipokuja akapata wazo, kwa nini nisigeuze mawe yawe mkate? Lakini neema ya Mungu ilimsaidia kutofautisha yale mawazo na kuyaita shetani. Kwa sio kauliza tena kesho kwamba hivi shetani wakati anampeleka alimbeba mgongoni au alimfunga kwa kamba? Ni yeye mwenyewe kaenda, lakini yeye mwenyewe kule ndani ya moyo wa kwake kuna mawazo yanakuja, kwa sababu siku 40 zimetimia. Pale jangwani hakuna futari, kuna mawe. Wazo linakuja, what if nikigeuza haya mawe yakawa mkate nikafuturu? Alafu Roho wa Mungu ndani yake anasema mtu hataishi kwa mkate. Kwa hiyo ni yeye na mawazo, ni yeye na mawazo, sio yeye na shetani, ni yeye na mawazo yanayoitwa shetani. Kama umenielewa, punga mkono namna hii. Na huyo shetani yupo, hata ulishai kumuona. Unapata wazo lipi unapopita kwenye shida? Nini kinachotokea ndani yako unapopita kwenye ugonjwa wa kufisha? Mimi naona nakufa, ni shetani wako. Sitakufa bali nitaishi. Ni Roho Mtakatifu amepangua kile ambacho shetani alisema na wewe kupitia wazo la kwako. Kama unanielewa, punga mkono. Unanielewa kabisa kabisa. Kuna mtu mmoja alitukanwa, akaenda kwa jirani akamtandika vibao vya kutosha. Wakati jirani anaenda kwa mwenyekiti kushtaki, yeye akarudi chumbani. Alafu akasema, hivi kwa nini nimempiga? Alafu akajijibu, hata hivyo alizidi. Alafu baadaye akasema, Mungu tu anisamehe. Alafu baadaye tukasikia ushuhuda. Nikagundua vilikuwa vikao vya watu watatu. Cha kwanza mwili, Cha pili nafsi, cha tatu roho. Hivi kwa nini nimempiga? Ni Roho Mtakatifu anauliza nafsi. Yeye amezidi, ni nafsi imejibu kile ambacho roho imeuliza. Nini kimenipeleka? Ni roho inauliza mwili, hivi nilitembea tembeaje nikaenda kumchapa vibao? Mwambie mwenzako unahitaji neema kujitofautisha. Na Mungu ni wa ajabu sana. Twende kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 26. Kitabu cha Mathayo sura ya 26 ule mstari wa 37. Mwambie mwenzako hii ni shule. Mwambie tena hii ni shule. Biblia inasema Mathayo 26:37 na 38. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akamwambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Mstari wa 39. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Twende polepole. Hapa kimemkuta kwenye Yohana 10:17 na 18, anasema Baba ananipenda kwa kuwa nautoa uhai wangu kwa ajili ya kwenu. Agizo hili nililipata kutoka kwa Baba, wala sio kwamba kuna mtu ananiua. Mimi mwenyewe tu naenda kufa na baadaye nitafufuka, na utoa na nitautoa tena. Hapa nyuma akawaonya wanafunzi wake, akawaambia nakwenda kule Yerusalemu, nitapitia Getsemane, nitapata shida sana, nitakufa kweli kwa ajili yenu, na baada ya siku tatu nitafufuka. Hapo yuko safi. Petro akamuita akamwambia, hichi unachokisema hakiwezi kukupata. Akamkaribia akamwambia, kaa nyuma yangu shetani. Aliyemwambia mwenzake kaa nyuma yangu shetani, anatoa taarifa ambayo inawachanganya, na Petro yupo pale na anakumbuka juzi tu alikuwa akisema naye. Akasema, moyo wangu una huzuni kiasi cha kufa, roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Alafu Petro akakaa tu amesogea pale kimya. Alafu akamsikia akisema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Mimi ningekuwa Petro ningemwambia Bwana Yesu, subiri. Unakumbuka juzi ulichoniambia? Wewe mwenyewe ukaniambia kaa nyuma yangu shetani, nilijisikia vibaya lakini nikapotezea. Sasa hii ya kusema kiniepuke, huku nyuma ulichatufundisha na ukatuonya ya kwamba unakwenda kufa na utateseka kwa ajili yetu. Mimi nikakwambia haya hayatakupata, alafu ukasema kaa nyuma yangu shetani. Nimekusikia wazi wazi kwa masikio yangu ukisema kiniepuke. Naomba Bwana Yesu tuzungumze sasa. Naomba unitake radhi kwa kile ulichokisema. Kuna mtu ananisikia bado kidogo? Nini kilichotokea? Hilo ndio jambo la msingi ambalo nataka ulione vizuri. Saa imefika, Yesu anapita Getsemane. Huzuni iliyokuja ndani yake sio ya Mungu. Hebu umenisikia nilichosema? Sio ya Mungu, ni ya mwili. Nimejuaje? Ilinyanyua wazo ambalo halina tofauti sana na lile la Petro. Ungependa kulijua? La kikombe hiki kiniepuke.
Kwa sababu amekuwa kwenye maombi usiku kucha bila kupata msaada wa wanafunzi, lakini akapata msaada ulioshuka kutoka mbinguni. Ule msaada ulidondosha kitu kingine kinachoisema, lakini si kama nipendavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Inamaanisha Roho Mtakatifu alikuwa pale kuufisha mwili na kuifanya roho ikubali mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu alikuwa pale, maana alipokuwa anaomba nguvu za Mungu zilimshukia. Unisikilize vizuri, zilimshukia ili sio kumwepusha, ila kumsaidia kupita salama. Ndiyo maana kwa mfano, kama kuna kusudi la Mungu linalopaswa kuzaliwa kwenye maisha yako, sikiliza, saa ya uchungu sio ya kuepusha mtoto asizaliwe. Ndiyo maana hakuna maombi utakayoomba ya kuzuia uchungu mtoto akazaliwa. Kuna mtu ananisikia? Hepi kule nyuma unasikia ninachosema? Wewe jaribu kubandikia mama mkono ambaye amefika saa ya uchungu na umri wa mimba unaruhusu, alafu sema katika jina la Yesu na arrest hii pain. Nakwambia baadaye utakwenda kutafuta drip ya kumuongezea uchungu. Kwa nini? Kwa sababu uchungu upo, hauepukiki kama una facilitate labor. Umesikia nilichosema? Ngoja niweke hivi. Yesu alikuwa karibia na uchungu wa kuzaa kusudi la Mungu ili wokovu utimilike kwa wanadamu. Mungu hakushuka kumwondolea uchungu. Mungu alishuka kumsaidia apite na huo uchungu salama. Kutofautisha kati ya huzuni na kupisha kusudi la Mungu litimie. Ndio maana kuna sentensi mbili. Ni rahisi kumuuliza kama unajua ni mapenzi ya Mungu, sasa unaombaje kikuepuke? Sema aliyesema kiepuke sio mimi, ni huzuni. Aliyesema mapenzi yako yatimizwe sio huzuni, ni nguvu za Mungu zilizonishukia wakati ninaomba. Kuna mtu ananielewa bado kidogo? Kwa hiyo kuna maombi yasiyo na majibu ili kupisha kusudi la Mungu litimie. Na saa ya yale maumivu ulioni kusudi, unaona maumivu. Mungu akikuangalia haoni maumivu yako, anaona kitu kinachotakiwa kuzaliwa. Wewe kaulize wale ambao walishawahi kushikaga mimba, alafu ile miezi ya tatu, miezi mitatu ya kwanza kuelekea ile nyingine ya mitatu mingine, pale katikati pana kipindi cha kutapika. Alafu unakwenda unapeleka ile unaopeleka, wanadumbukiza kule ndani, wanakwambia ni ujauzito. Alafu kule ndani kutapika kuchangamkie, kuchangamkie, alafu useme kwa lugha raposakata, ninakataa. E Mungu, alimradi umeshanipa mtoto, naomba zaliwe kesho, hizi kero ziishe. Unajua kitakachotokea? Utazaa mtoto, lakini hataitwa mtoto, anaitwa njiti. Hawezi ishi. Kwa sasa haijalishi utanena kwa lugha mpaka povu zitoke. Mungu hatamleta huyo mtoto mpaka miezi 9 itimie tumboni. Kwa kuna maombi ambayo Mungu hatayajibu kama yanatokea kwenye maumivu yako, na maumivu hayo yamebeba kusudi. Kama hayana kubeba kusudi yako tu pale kukutesa, hicho ni kitu kingine. Lakini kama hayo maumivu, it is a labor pain, it is there to facilitate labor. Yako pale kwa ajili ya kufungua mlango. Kawaulize manesi, wana timing za kwao, Wana namna wanavyokadiria kwamba ili tumbo likibana kwa dakika fulani kuna sentimita fulani inatakiwa iongezeke. Wanajua mahusiano yaliyopo kati ya njia kufunguka na uchungu. Nini kinachotokea mtumishi? Saa ya kusudi la Mungu imefika. Mbinguni wanatazama kitu fulani kizaliwa kwenye maisha yako, hawakioni. Wanakuja na drip ya uchungu. Wanakuja na drip ya uchungu. Ilitokea. Mungu alikuwa anajaribu kufikiri nipate wapi uchungu wa kumtandika Farao. Hakuwa na namna nyingine zaidi ya kumbana Farao aongeze mateso kwa wana wa Israeli. Nini kilichotokea? Mateso yalipoongezeka yakanyanyua uchungu ndani ya moyo wa Mungu. Musa anaenda anamwambia Mungu, hii kitu umesababisha isee, hawa jamaa sasa wameteseka. Mungu anamwambia, sikiliza, nilikuwa nasubiri kitu fulani kinitekenye, uchungu uongezeke. Sasa utaona nitakachomfanya Farao. Kasome Biblia uone. Kwa Mungu alikuwa anapisha kabisa, anasema naona saa ya hawa ndugu kutoka imefika, lakini sisikii uchungu. Musa yuko pale, hajui kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Yeye ameachilia ujumbe. Bwana wa majeshi asema, waachie watu wangu waende jangwani mwendo wa siku 3 wakanitolea sadaka. Lile wazo tu liliinua hasira ndani ya Farao. Akasema, huyo Mungu aliyewasemesha ni nani na wewe ni nani? Halafu akawa, msiwapelekee manyasi, ongeza adhabu. Wale ndugu walikasirika ujue, akamwambia Musa, samahani, umetuletea mauti huko. Musa akarudi kwa Mungu. Mungu, hii kitu imekaeje? Mungu akasema, hamna. Nilikuwa nasubiri nichomwe sindano nianze kazi yangu. Halo? Kuna mtu amenielewa sawa sawa? Yesu alikuwa na huzuni kiasi cha kufa. Kwa huzuni ya kibinadamu inabeba mauti. Huzuni ya kimungu inabeba toba. Lazima uweze kutofautisha hivi vitu. Ni huzuni inayokupa wazo la kusema hichi kitu kisitokee hata kama ni cha Mungu. Ni huzuni ya kibinadamu inayokusukuma kuomba vibaya. Ni huzuni ya kimungu inayosema Mungu, mapenzi yako yatimizwe. Ndicho kilichomtokea Yesu. Ngoja nikuonyeshe kitu fulani. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 22. Kitabu cha Luka sura ya 22. Ule mstari wa 42. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie aliyeko jirani na wewe, kuelewa ni maamuzi. Luka 22:42 mpaka 44. Akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Na naye kwa vile alikuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Sikia, yule malaika aliyetoka mbinguni akamtia nguvu, alimtia nguvu za nini? Alimtia nguvu za nini? Sio za kumwepusha na kikombe, ila ni za kumwezesha akinyoe kile kikombe. Sio kama kuna mtu ananielewa bado kidogo. Zile nguvu ndizo zilizozalisha walakini si kama nipendavyo, ndizo zilizomsaidia kujua hapa kuna cha kwangu na cha baba yangu. Cha baba yangu kitimie, cha kwangu kivunjike. Ndicho kilichozalisha walakini si kama nipendavyo mimi, lakini mapenzi yako yatimizwe. Kuna saa inakuja Mungu atakutia nguvu Ili zikusaidie kutofautisha wazo la kwako na wazo la Mungu, ili zikusaidie kusema e Bwana, niko tayari. Kandaraboshekeria. Sikia, kuna umewahi kufikiri akina Petro wangegoma mlangoni kuingia gerezani? Kupigwa kwa Petro na kufungwa mnyororo, ile vita yote haikuwa kwa ajili yao, wala sio kwa sababu walimkosea Mungu. Mungu alikuwa analenga watu kule gerezani wajue ya kwamba there is God in heaven. Sio kama kuna mtu ananielewa. Lakini Mungu angeweza, umewahi kufikiri wangefunga na kuomba katika jina la Yesu, e Bwana, ninaachilia fire juu ya hawa maaskari wanaotuchapa tu bure hapa, wanatuonea. Waliingia gerezani kwa kuwa ilikuwa mapenzi ya Mungu waingie ndani. Bakora zimezidi kwa kuwa umegoma kuingia. Halafu nasema haiwezekani, nimemkosea nini Mungu? Wewe ingia. Mungu anajua kwa nini unapigwa. Kuna saa zingine Mungu naye anashindwa kuvumilia. Mungu anakufikiria wewe kuliko unavyojifikiria mwenyewe. Ndio maana Biblia inazungumza habari za mawazo ya Mungu kwa staili ya ajabu sana. Mungu anasema hivi, ninayajua mawazo ninayowawazia, asema Bwana. Kwa hiyo mawazo ya kwake ni ya kwake juu yetu, sio ya kwake juu yake. Akasema wazi, akafafanua. Akasema ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Ukae na kufahamu saa hii ninapozungumza na wewe, Mungu anayo mawazo ambayo sio ya kwake, lakini anapita kwake kwa ajili yako. Najua huwa halali wala hasinzii, lakini masaa yote anayokuaga anayo mawazo mema juu yako. Kwa hata kama unapigwa, anayo mawazo mema juu ya kupigwa kwako. Hata kama unaonewa, anayo mawazo mema juu ya kuonewa kwako. Liko kusudi lake ambalo wewe hulioni. Wewe usiangalie tu kwamba unapigwa. Saa zingine rudi kwa Mungu ukamuulize. Umewahi kukutana na Isaka? Tumbo la mke wake lilivuruga, yule mama akasema kama nikufa afadhali nife. Kilichomsaidia yule mama unakijua? Isaka akwenda kubandika mkono, katika jina la Yesu, maumivu ya tumbo la mke wangu nyamaza. Alienda akamuuliza Bwana. Kasome Biblia. Bwana akamwambia, unafikiri hata ni maumivu? Basi wewe unaona maumivu, mwambie huyu mama anatamani tu kufa bure. Kule ndani ya tumbo nimeweka mataifa mawili yanapigana kule ndani. Ni habari ya Yakobo na Esau. Lakini haikuja tu kwamba asema Bwana Yakobo na Esau wako tumboni. Haikuja hivyo, ilikuja maumivu makali. Yule mama akasema kama ni kufa afadhali kufa. Nini kilichotokea? Nguvu za Mungu ndani ya Isaka zilimsukuma kwenda kuuliza. Afadhali hata alienda kuuliza. Umewahi kufikiri asingeenda kuuliza? Kuna viashiria vinakuja na maumivu, lakini ndani yake liko kusudi la Mungu. Kanisa tunakwenda kupita kwenye kipindi ambacho ni cha dhiki. Ni siku za mwisho ambazo ndani yake kuna nyakati za hatari. Lazima ukae katika namna unasikia na kutega sikio habari za Roho Mtakatifu wanasema nini juu ya pito lako. Maana Mungu hawezi kuruhusu kama hana plan ndani ya hicho anachoruhusu. Lazima anakuwa na kitu anachokiona ambacho wewe hukioni. Wewe unaweza ukaona maumivu, Mungu anaweza akaona huyu mister anayekutesa saa imefika, lazima aokoke. Lakini katika mchakato wa yeye kubadilika kuna jambo litatokea. Kuna mtu ananisikia bado kidogo? Na huwezi kuyajua mapenzi ya Mungu nje ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana uwe makini. Mimi kuna kipindi fulani katika namna ambavyo nilikuwa nakuwa, nilisema kama Mungu unamaanisha nitakutumikia, hii field inatosha. Kwa sababu nilikwambia nilipita kwenye nyakati ambazo nilifunga kwa maombi nife. Hakikuwa kitu chepesi. Na kilichonisukuma ni nini? Nilikuwa napita kwenye majaribu, nikijaribu kuomba Ili Mungu anisaidie, ananiambia kuna mengine makubwa yanakuja na yanakuja kesho yake. Mimi sikujua. Nikaomba nikasema okay, kama umeamua tu niteseke namna hiyo, naomba basi unichukue. Mungu anaipasha moto dhahabu ili ing'ae. Sikufa. Si unaniona sasa hivi niko hapa eh. Kwa hiyo inamaanisha sikufa. Ningekufa si usingeniona. Lakini unisikilize. Ile shule haikuwa nyepesi. Kuna kitu kilikuwa kinazaliwa kwenye ulimwengu wa roho kinaitwa usikivu. Ni kipindi hicho hicho ambacho nilikuwa na kiu ya kutafuta uso wa Mungu, kujua kilichoko store ya Mungu kwa ajili yangu. Ndicho kipindi alichoniambia, sikukuita kwa ajili yako, nilikuita kwa ajili yangu. Kwa hiyo hauishi kwa ajili yako, unaishi kwa ajili yangu. Ni kipindi kile kile napita kwenye mateso ya namna hiyo, ndani nasikia utumishi unawaka moto. Saa zingine ananiruhusu kwenda nafundisha mahali. Siku moja nilimuuliza swali gumu. Nilisema kwa Kiingereza, this is not fair. Nini kilichotokea? Aliniwekea ajenda ya kufunga saa ya chakula cha mchana na wamepika kuku. Rohoni nasikia ingia kwenye maombi ufunge. Nikamwambia sikiliza, hii itakuwa tu akili zangu. Ingekuwa kufunga si ningeanza asubuhi. Sasa kuna kufunga ya kwako kwa hapo tu mchana huu tu unasikia tu kufunga. Akarudia mara ya pili. Mara ya tatu hakurudia tena, lakini nilikosa amani ya kukaa hata pale kwenye dining pale. Nikamwita kiongozi nikamwambia, nasikia Mungu akiniwekea ajenda ya kwenda kuomba. Kwa hiyo utakula baadaye. Nikasema no, nimesikia tu akiniambia funga. Akasema mtumishi, asubuhi umekunywa chai na mayai kabisa. Nikasema mimi sizungumzie asubuhi, naanza mfungo mchana huu. Sema au sio kitabu? Nikasema nimekionja saa ngapi? Na wale wasio na nidhamu walizungusha kwanza zile hotpot namna hiyo, wakafungua, kuna kidari pale, kuna paja pale. Nikatii. Nikaenda kuomba. Nilipoingia kwenye chumba cha maombi, nguvu za Mungu zikanishukia. Niliomba kwa kunena kwa lugha, niliomba kwa kawaida, mpaka kule wanakuja kunikumbusha kwamba wameshamaliza kuabudu saa ya neno. Mimi niko tu naomba, nguo zote zimeloa, naomba. Nimenyanyuka, nimeenda ukumbini namna hii. Unaweza ukaangalia hata zile nyuso za wale wa viongozi zimekunjamana, hawana amani, wanajiuliza maswali ambao sema huyu roho kwanza ni wa wapi anayesema ufunge, na wakati jana asubuhi kabisa kanywa chai, tumemwona kabisa kabisa. Tena kaongeza na kikombe cha pili. Nimesimama namna hiyo, ninasema neno la Bwana, nguvu za Mungu zikashuka, watu wakahudumiwa. Katikati ya yale mafuriko ya Roho Mtakatifu, sauti ingine ambayo ilileta shida ingine ikaja kwangu, ondoka haraka, chukua begi lako, rudi nyumbani. Kwa hiyo wakati watu wanagaragaza pale, nguvu za Mungu zinatembea, viongozi wako pale, wakashangaa sipo. Nikapanda daladala miaka hiyo, nikaenda kabisa, kwa sababu nilikuwa nasoma chuo, nikaenda moja kwa moja hostel, nikafunga mlango, nikakaa chumbani. Mawazo yakanijia, viongozi niliowaacha kule wananifikiriaje? Na wazo lingine likaja, hivi ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kweli niache kula mchana? Mambo mawili yakatokea. La kwanza, Roho ananiambia nilikufungua kwa shetani, lakini sikukuweka huru, nilikufunga kwangu. Kwa wewe ni mtumwa wa Kristo. Sijawahi kukuweka huru pande zote. Nilikuweka huru upande wa shetani, Sikukuweka huru upande wangu. Wewe unafanya ninachokitaka mimi, sio unachokitaka wewe. Wewe unataka kula, mimi nataka uingie kwenye maombi. Na kwa sababu wewe ni wa kwangu, sihitaji kuomba ridhaa yako. Alimradi ulishakubali kunibeba, utakwenda nakotaka uende. Na alizungumza kwa ukali. Saa hiyo hata sikusema amen. Nasema tu asante Bwana Yesu, lakini roho inaniuma kwa sababu sijajua wananielewaje. Wanakuja kuniambia wale waliendelea masaa 3. Wakafika mahali tumtafute mhubiri ili atuambie tufanyeje na hawa watu sipo. Nikamuuliza na hichi cha wale watu? Akasema sikutaka uubebe utukufu wangu. Ungebaki pale, kuna namna wangerudisha utukufu kwako, usingeweza kuhendo. Kwa nilikuchomoa pale ili wajue ya kwamba mimi ndio nilikuwa nikiwahudumia na wala sio wewe. Haleluya, haleluya. Ni vitu vya ajabu kabisa. Ninachojaribu kukueleza nini? Unamhitaji Roho Mtakatifu kuufisha mwili wako na kubadilisha mawazo yako ili uwaze Mungu anavyowaza. Vinginevyo utagombana na Mungu kila siku. Utamfanya Mungu awe adui yako. Hujai kuona amekugomea tu kitu fulani, halafu unasema nampa wiki, asiponijibu mimi naachana naye. Anaweza akakukausha blood, halafu akabaki kuwa Mungu. Mwambie mwenzako huwezi kumkomoa Mungu. Mtizame usoni, mwambie huwezi kumkomoa Mungu. Mungu hawi Mungu kwa kuwa amekusaidia. Anaweza akaamua asikusaidie. Lakini sikiliza, Mungu ni Mungu. Anaweza akaamua asikuponye. Sikiliza, Mungu ni Mungu. Anaweza akakunyang'anya kila kitu, akakunyang'anya mume, akakunyang'anya watoto wote. Alafu sikiliza, akabaki kuwa Mungu. Hawi mfalme wa wafalme kwa kuwa umeimba. Unasikia nyinyi mnaoimba? Mkinyamaza yako mawe. Ili mfahamu tu ya kwamba Jesus ametukuka mno. Hahitaji sapoti yako ili muongezee kiwango cha ubora wa utukufu wake. Wewe ndiwe unayeimba, sio kwa ajili yake, kwa ajili yako. Ukimsifu ni faida ya kwako, sio faida ya kwake. Yeye hajaishiwa sana. Ndio maana wale jamaa walijitahidi, wakafikiri wanaweza wakamgomea, wakanyamaza wakati anaenda Yerusalemu. Akawaambia mkinyamaza yako mawe. Unaweza ukasema mimi ni nabii, nimebeba hatima ya watu. Sikiliza, hakuna mtu ambaye ni kusudi la Mungu, ila kuna watu ambao ni njia za kupitisha kusudi. Njia za Mungu ni nyingi, kusudi linaweza likawa moja. Uwe mpole. Adam hakuwa kusudi, alikuwa njia ya kupitisha kusudi. Alipofeli mtihani, akaja Adam wa pili. Yeye ni roho inayohuisha. Jina lake anaitwa Yesu. Akalibeba kusudi. Halo? Na Yesu hakuwa kusudi, alikuwa njia ambayo Mungu aliitumia kupitisha kusudi. Ndio maana usimtishie Mungu kwa kugoma. Unasema mimi naona simtumikii tena. Umewahi kufikiri kwamba Balaam amepanda punda, alafu punda inapewa macho ya kuona kama nabii, inamuona malaika? Kuwaeleza manabii wote, msije mkajisifia sana kwa sababu mna macho, kwa sababu hata punda anaweza akapewa macho. Nini kinachotokea? Ili utukufu umrudie Mungu peke yake, ya kwamba asiwepo nabii wala mtume wala mtumishi yeyote. Mimi naweza nikaja kwako, lakini nimelibeba kusudi la Mungu. Nikifa lile la Mungu halifi, linabebwa linavishwa mtu mwingine. Huyo mtu mwingine akikataa, linabebwa linavishwa mtu mwingine. Makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Ukasirike au ufurahi, kusudi la Bwana Nitasimama. Ndicho kilichomtokea Ayubu. Kakasirika. Kasema huyu Mwenyezi anayeitesa nafsi yangu, huyu Mungu aliyeniondolea haki yangu. Mungu akamwambia ulianza vizuri, umemaliza vibaya. Njoo. Mungu akamuita, akamwambia kama wewe ni mwanamume jifunge mshipi kiunoni ujibu. Kaanza kumbana na maswali, kambana na maswali, kambana na maswali, akapoteza direction. Mungu akaona hata nikimbana na maswali hii haisaidii. Mungu akaangalia kule kwenye ulimwengu wa roho kuna nini, akaona Roho wake Mtakatifu anaweza akahuisha, akabadilisha fikra za mtu. Roho Mtakatifu akamshukia pa Ayubu akakiri. Akasema roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mungu imenipa uhai. Ule uhai na ule uumbaji ndio uliozalisha sura ya 42 mstari wa 2. Ninajua ya kwamba Bwana anaweza mambo yote na makusudi yake hayawezi kuzuilika. Mungu akamwambia kesi ya mimi na wewe imekwisha. Ongeza cha pili. Akasema nilikuwa nakusikia kwa masikio, lakini sasa jicho langu linakuona. Akasema malizia finish kabisa. Akasema kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu. Kwa inamaanisha Roho aliyesema ameniumba alikuwa akizungumzia nafsi kufanywa upya. Alafu akasema mimi na wewe finish, tumemalizana. Rafiki zako akina Elifazi waliokufikisha hapo wakatugombanisha na wewe wako wapi? Kuna mtu ananielewa? Lazima ufike mahali ujue ya kwamba kusudi la Mungu haliwezi kuzuilika. Huwezi kufika hapo isipokuwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Wangapi wanamhitaji Roho Mtakatifu hapa? Simama kwa miguu yako.
Saidia kushika upande wa right, saidia kushika.
Ninaona upako wa kufundisha leo ulikuwepo.
Angalia kidole kisishike.
Ninaona upako wa kufundisha leo ulikuwepo. Umewahi kujiuliza kwa nini unapita unakopitia? Liko kusudi la Mungu. Kuna vitu Mungu anaviona, wewe huvioni. Kuna kitu ambacho Mungu anasema, wewe hujasikia. Kuna kitu ambacho Mungu anaonyesha, wewe hujaona. Nataka nikamwombe Mungu. Mpeni Mungu nafasi mioyoni mwenu basi. Lile neno alilonipa kusema liinue imani ndani yako. Liinue kiu ndani yako. Liinue kiu ndani yako. Kwa sababu Mungu anatafuta kwanza aione haja ndani yako. Aone hali ya uhitaji ndani yako. Aone kiu imenyanyuka, kwa sababu hakuna imani isiyobeba kiu ya Mungu. Kama kuna imani imenyanyuka, manake kuna kiu imenyanyuka. Come on. Unataka kujua ninachosikia? Mungu ananipeleka kwenye mambo ya udaktari. Saa ikifika, madaktari wanajua kwamba uchungu ukiwa mkubwa unasababisha tumbo la uzazi lichanike. Kwa hiyo usikosee, unamwekea mama sindano ya uchungu, ongeze dozi, unaleta balaa lingine. Lakini kiasi cha dozi ni ufahamu wa daktari. Mungu tuliye naye ni dokta anayejua kiasi cha dozi inayokuletea maumivu ya kuzalisha kusudi. Ana monitor, anasimamia kuona ya kwamba haizidi kiasi cha kuleta madhara. Kuna watu ambao uchungu umekuwa mkubwa. Yuko Mungu anayekuona. Yuko Mungu ambaye neema yake ipo.
Kitu kama mwiba ambacho Mungu aliruhusu kimtokee ili kumtengenezea nidhamu, asije akajivuna sana kwa utajiri wa yale mafunuo. Alipomlingana Bwana, Bwana akamwambia, katika kesi yako siondoi maumivu, siondoi mwiba, lakini neema yangu inakutosha na uweza wangu utatimilika katika madhaifu yako. Wako watu ambao wananisikia, mko hapa. Bwana wa majeshi asema, neema yangu inawatosha na uweza wangu unakwenda kutimilika katika madhaifu yako. Kuna wakati unaweza ukamlilia Bwana ili huo mwiba uondoke kwenye maisha yako. Utamsikia Bwana akisema, ewe mtumishi wangu, neema yangu inakutosha, neema yangu inakutosha, neema yangu inakutosha. Na kwa habari ya madhaifu yako ni kwamba uweza wangu utatimilika katika madhaifu yako. Hakuna jambo linaloweza kukutokea kama Mungu hajaidhinisha. Halipo, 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 halipo. Epuka tu manung'uniko, maana yanajenga ukuta kati yako na Mungu. Epuka tu kulalamika, maana yanatengeneza hukumu. Muone Mungu kama alivyo. Usikubali kitu chochote kikufarakanishe na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Biblia inaweka wazi kabisa, sio dhiki, sio njaa, sio mauti, sio uzima. Hakuna kitu kinachoweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Unahitaji nini? Uvuvio wa Roho Mtakatifu ili ukusaidie kutofautisha nini yaliyo mapenzi ya Mungu, na sio tu kutofautisha, kukusaidia ukiri ya kwamba ya kwangu yavunjike, nini mapenzi ya kwangu, alafu ya kwako yatimizwe. Saa imefika, Roho wa Mungu yuko juu yako kukusaidia uvuke salama. Anaweza asiondoe maumivu yako, lakini akaiachilia neema juu ya hayo maumivu. Anaweza asiondoe madhaifu yako, lakini akaachilia nguvu zake zipite zikutane na hayo madhaifu, mpaka kile kipindi alichokusudia kikifika, unavuka. Hata uponyaji una time, una time. Ndio maana ukimeza dozi upone hapo hapo. Nini kinachotokea? Kuna muda wa dawa kufanya kazi katika mwili, na nguvu za Mungu ziko hivyo hivyo. Saa ya Bwana ikifika ya wewe kupona, utapona. Kazi ya utukufu ni kukupa uvumilivu. Utukufu wa Bwana unaweza ukakufunika ukatengeneza hali ya uvumilivu ndani. Umvumilie Bwana, umngoje Bwana upate heri, maana imeandikwa heri wamngojao Bwana. Unahitaji uvumilivu. Iko roho ya Mungu iliyoachiliwa juu yako kukupa uvumilivu. Uko utukufu wa Mungu ambao umekufunika. Ukiona unakosa uvumilivu, inamaanisha kuna kiwango cha utukufu kiko down. Ndio maana utukufu wa Mungu unaweza ukakufunika, huoni shida zako, unamwona Mungu mwenye uwezo wa kukutoa kwenye hizo shida. Utukufu ukipungua, humuoni Mungu wa kukutoa, unaona shida zako. Inategemea mtazamo. Utukufu wa Mungu unabadilisha mtazamo. Unamwona Mungu katikati ya changamoto, unaona kuishi kwenye kufa. Na ndicho kilichotokea kwa Daudi. Alisema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Alijuaje? Alimwona Bwana aliyekuwa pamoja naye. Bwana wa majeshi akupe macho yenye kuona, Umuone katikati ya pito lako, umuone katikati ya maumivu yako, uone kusudi lake katikati ya changamoto zako. Wangapi wako tayari? Lete huo wimbo mnaosikia na muwe na uhakika ni ule mnaosikia pia. Ikitofautiana na wapige stop, alafu muendelee kusearch mpaka Roho Mtakatifu awape. Si ndio maana ya connection? Jesus. Kanda rabo shekeria masiki.
Uninyunyiziaye maji
My God, my Lord.
wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda.
Jesus. Achilia moyo wako kwa Bwana.
Uninyunyiziaye maji, uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyiziaye maji Yesu, uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Yesu nakupenda,
Kuna mambo hapa ninasikia Mungu akinipa maelekezo. Kuna watu wako hapa, Yesu anawaponya.
Yesu anawaponya. Kwa hiyo ninaona tu saa ya uponyaji. Pamoja na kwamba tunakwenda kuomba uvuvio wa Roho Mtakatifu ili utusaidie mapenzi ya Mungu yatimizwe kwetu na tupite kwenye Getsemane tunayopitia. Lakini kuna watu wako hapa Mungu anawaponya. Na ndani ya lile neno alilonipa limebeba uponyaji. Kwa kama wewe ni mgonjwa na umekuja, na sio dhambi kama ulikuwa umebeba ajenda ya kwamba Mungu akanione, usogee huku mbele. Wakati tunaimba usinipite Mwokozi, unapozuru wengine usinipite. Lakini pia kama unataka kumkaribisha Yesu kwenye maisha yako, wala usisite, usogee huku mbele pia. Leta huo wimbo.
Usinipite Mwokozi, unisikie.
Jesus. Fanyeni haraka kidogo.
Unapozuru wengine, usinipite. Mwite Yesu, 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 unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Yesu, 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 unisikie. Baba, unapozuru wengine, usinipite. Kiti chako Bwana, kiti chako cha rehema nakitazama. Magoti yangu Bwana, magoti yapiga pale nisamehewe.
Tunataka tukaombe. Fungua moyo wako. Mruhusu Roho Mtakatifu afanye alichokusudia kufanya, kwa sababu yuko hapa na yuko tayari kukusaidia. Ninaona akizungumza na watu. Kama uko huko kwenye kiti na hulali vizuri, kwa maana ya kwamba una shida ya kukosa usingizi, hilo na lenyewe sio afya njema. Unaweza ukaja huku mbele pia. Kuna vitu hapa Mungu anaweka moyoni. Kuna vitu hapa Mungu anaweka moyoni. Walikuwa wawili, sio wewe peke yako Mwinji, walikuwa niliona watu wawili. Wewe, Bwana asifiwe. Liko jambo ambalo uliwahi kumwomba Mungu muda mrefu sana kwenye maisha yako, na mpaka sasa hivi ninapozungumza na wewe Mungu hakukujibu. Lile jambo ambalo ulikuwa ukimwomba Mungu na Mungu hakukupa ulivyokuwa unatarajia, lilileta shida ya nafsi iliyopelekea kama vile kisaikolojia haukuwa sawa. Mungu alitaka umtumikie, lakini sasa wewe uling'ang'ana kama vile usiponipa, usiponipa, naye amekugomea. Lakini sikiliza, Mungu ni Mungu hata kama hakukupa. Surrender, umtumikie.
Kwa sababu ulipita kwenye kipindi kigumu, kama sio neema ya Mungu sasa hivi ungekuwa unatumia dawa za kufanya utulie. Kwa sababu nimeona ilikuja mpaka kwenye nafsi, mpaka kwenye ufahamu wako. Najua unaelewa ninachokisema. Lakini Mungu anakupa afya njema ya akili. Lakini kuanzia sasa ukamtumikie. Kwa sababu ulisubiri na kusubiri na kule kuomba na ukagombana na Mungu ukamkasirikia. Lakini Mungu ni Mungu. Kanda raboshiki. Glory to God. Na ukitaka kujua ya kwamba ninachosema chatoka kwa Bwana, mkono wake uko juu yako na anakupaka mafuta mabichi leo, na siku za maisha yako zinaongezeka na hautakuwa tena kama ulivyokuwa, kwa sababu pumzi ya Mwenyezi ile iliyomshukia Ayubu ikamuumba upya iko juu yako na unaipokea sasa. In Jesus name, in Jesus name, take it now, take it now. Thank you Jesus. Korobo shikirikantakasoka basheki rando seketekerika bashoko. E nafsi umhimidi Bwana. E nafsi umhimidi Bwana. E nafsi umhimidi Bwana. Ewe nafsi umhimidi Bwana Mungu wa majeshi. Pumzi ya Mwenyezi ikupe uhai sasa. Nyanyua mikono yako mpaka kule nyuma, funika macho yako utulie. Funika macho yako utulie. Saa Mungu anawagusa watu wake. Rabo sheke seke takanto rasikiri bishikiri andarabosh. Robo sheke riandarakasiki. Pokea uponyaji wako na ufunguliwe kabisa katika jina la Yesu. Mauti mwachie huyu na siku zake za kuishi zikaongezeke. Kila ugonjwa wa kufisha tunaufisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Glory. Mizimu mwachie. Madhabahu isiyo ya Mungu inavunjika sasa. Miungu, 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 miungu mwachie. Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Kuzimu mtapike. Kuzimu mtapike. Unarejeshewa siku zako za kuishi. Unarejeshewa miaka yako iliyoliwa na nzige na madumadu. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Glory. Pumzi ya Mwenyezi ikupe uhai ili ujue ya kwamba Mungu ni Mungu. Take it in Jesus name. Be healed in Jesus name. Be healed in Jesus name. Thank you Jesus. Uwe mzima kuanzia sasa. Uwe mzima kuanzia sasa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hutakufa bali utaishi. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Usingizi wako urejeshwe kwako. Afya yako iimarike. Bwana wa majeshi ajibu maswali ulio nayo. Jesus afanyike jibu lako. Nguvu za Mungu ziko zinawatembelea watu kwenye viti. Pokeeni Roho Mtakatifu. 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 Kwa jina la Yesu pokea. Pokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Utukufu wa Bwana ukufunike, uachilie hali ya uvumilivu ndani yako, ili uwe na heri wewe unayemngoja Bwana, wewe uliyechoka na kukata tamaa. Roho ya Bwana ikujilie kwa nguvu, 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 Roho ya Bwana ikujilie kwa nguvu. Pokea, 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 pokea. Nguvu za Mungu ziko juu yako. Mwanamke, nguvu za Mungu ziko juu yako. Pumzi ya Mwenyezi inakupa uhai. Endelea kumshukuru Mungu. Sijajua nini kinachoendelea kwenye mwili wako, ila tu ninaona nguvu za giza zinamwachilia mtu, kwa sababu kuna vitu vinatembea kwenye mwili kama vile vitu vinavyotembea kwenye mwili, na damu ya Yesu inapita saa hii kunena mema juu ya mwili wako. Damu ya Yesu inapita saa hii kunena mema juu ya mwili wako. Ndio, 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 Jesus. Mwamini Mungu, mwamini Mungu. Hofu inakuachilia mama. Ule upako utakasao ukoma unapita kwenye mwili wako na kutakasa ngozi ya mwili wako. Pokea kwa imani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imekuwa. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Tunaweza tukarudi. Hongera kwa uponyaji mkuu. Naweza kumshukuru Mungu. Kama umekuja na ulikuwa hujatoa sadaka,